Adimu. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na neema ya afya kuweza kukutana siku ya leo mahala hapa wakati kama huu. Shukurani ya pili ni ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama mlivyosikia kwenye taarifa ya mwalimu mkuu, mwezi Januari mwaka huu, kwa maana ya mwaka uliopita wa fedha, serikali ilitenga fedha na ilileta fedha milioni 200, milioni 128 kwa ajili ya ujenzi wa bweni ambalo ni jengo hili tunaliona hapa nyuma yangu. Watu wanapata mshangao kidogo, kwa nini bweni na hii ni shule ya msingi Dongo. Ndugu zangu, jimbo hili la Mafia ni kisiwa, ni kisiwa ambacho namna pekee ya kufika maeneo mengine aidha utapanda ndege au utapanda boti au utapanda meli. Sasa baada ya kukaa na kutafakari kwa kina, mimi mwenyewe binafsi nikasema kuna umuhimu wa vijana wetu wenye mahitaji maalum, wenye ulemavu wa aina mbalimbali, kwa sababu hawa wakati mwinginewe ni lazima wapate sehemu maalum ya kuishi kwa ajili ya kusoma. Tunafahamu ukenda Patandi kule Arusha tuna shule ya wenzetu wenye mahitaji maalum. Ukenda kule Masasi kule Mtwara tuna shule ya watoto wenye mahitaji maalum. Ukenda Dar es Salaam Uhuru pale Mchanganyiko kuna shule yenye watoto wenye mahitaji maalum. Watoto wale wanasafirishwa kutoka maeneo mbalimbali nchini na kupelekwa kwenye shule zile. Sasa sisi jiografia yetu hii ya kisiwa inahitaji uangalizi wa kipekee kabisa. Kwa hiyo nilipeleka ombi hili serikalini, tulipeleka ombi hili kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tukasema kwa jiografia ya Mafia, tukisema watoto hawa tutaweza kuwasafirisha wote na kuwapeleka hayo maeneo mengine itakuwa ni jambo la uongo wa mchana kweupe. Lakini tukisema vile vile tunaweza kuwasafirisha watoto hawa wakajitenga na wazazi wao na jamii yao, tukawapeleka kule watoto wengine ambao wako elimu ya awali, wengine wako elimu ya msingi, itakuwa kidogo ni changamoto. Tukapata wazo ni lazima watoto wetu kwa upande wa kisiwa hiki, wale wenye mahitaji maalum, kwa upande wa shule za msingi tuwe na shule moja ambayo itakuwa ni shule mchanganyiko, lakini watoto wetu wenye mahitaji maalum kutoka vijiji vyote tutawakusanya hapa ili waweze kupata elimu yao, kwa sababu ni haki yao ya kikatiba. Ndio uasisi na chanzo cha mradi huu wa mabweni. Kwa hiyo tumeanza na bweni la kwanza, lakini mwaka huu 2024-2025 tutaleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa bweni la pili. Kwa hiyo niwashukuru sana. Kwanza nimshukuru mkurugenzi wa halmashauri, ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini ndugu zangu walimu, maafisa elimu hawa na walimu kwa ujumla kwa kusimamia mradi huu. Lakini niwashukuru vile vile watendaji wetu wa kijiji cha Dongo pamoja na mtendaji wetu wa kata hii ya Kilindoni kwa usimamizi wa karibu. Pongezi na shukrani za kipekee tumpelekee mhandisi. Huyu bwana mwanzoni alikuwa peke yake ofisini, sasa hivi mko ngapi bwana? Wawili?
Tuko watano.
Wako watano? Angalau sasa hivi wako watano. Lakini mwanzoni alikuwa yuko peke yake. Ilikuwa ni kazi ngumu kweli. Lakini tumshukuru sana kwa sababu amekuwa ni msimamizi mahiri, anasimamia miradi yetu vizuri, anasimamia kwa karibu na value for money ukifika maeneo yote inaonekana. Kwa hiyo hiki ndio chanzo cha mradi huu. Ni unakuja tu kutatua changamoto ya vijana wetu wenye mahitaji maalum, kuwasafirisha kwenda mbali nje ya kisiwa hiki cha Mafia, na utakapokamilika manufaa yake yatakuwa makubwa kwa upande wa watoto hawa wa Mafia, lakini tunaweza tukavuta na watoto wengine wa Rufiji, Kibiti na maeneo mengine ya karibu wakaja kusoma hapa, kwa sababu itakuwa na miundombinu toshelezi kwa ajili ya watoto wetu wenye mahitaji maalum. Basi baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru, asanteni sana.
Milioni 100 hivi ili tuweze kukamilisha hili bweni.
Hayo makadirio ya nani?
Ya mhandisi.
Au si ya kwako?
Ndio.
Sio ya serikali sasa.
Ah, sio ya serikali. Fedha tulipokea milioni 128.
Ya serikali yale milioni 128 tafsiri yake kwamba ingetosheleza kila kitu.
Ndio.
Au sivyo?
Ndio.
Sasa wewe ukija na makadirio yako inakuwa sio sawa.
Sawa poa.
Si ndio?
Ndio.
Ni la wanafunzi wenye mahitaji maalum shule ya msingi Dongo. Utangulizi. Shule ya msingi Dongo ina jumla ya wanafunzi 472 ambao wavulana 255 na wasichana 217 na walimu sita, wanaume wawili, wanawake wanne.
Ujenzi wa bweni. Shule ya msingi Dongo tarehe 26 mwezi wa kwanza 2024 ilipokea shilingi 128 milioni kwa ajili ya ujenzi wa bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalum. Hatua za ujenzi. Baada ya kupokea fedha hizo, hatua za ujenzi zilianza kwa kutambulisha mradi kwa wananchi, kuunda kamati za ujenzi ambapo ujenzi ulianza tarehe 20 mwezi wa 3 2024 na mpaka leo ujenzi upo katika hatua ya kupaua na kuezeka na mafundi wapo site. Na ujenzi mpaka leo upo katika umefikia asilimia 48. Matumizi, pesa iliyopokelewa ni shilingi milioni 128, pesa iliyotumika mpaka leo ni shilingi 113 milioni 777 na 668. Fedha iliyobaki mpaka sasa ni shilingi milioni 14 laki 222 362. Shukrani, tunatoa shukrani kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi wa bweni shule ya msingi Dongo, kwani utasaidia kiwilaya, shule na taifa kwa ujumla. Asante. Taarifa hii imeandaliwa na mwalimu mkuu, Mwalimu Fatuma Enzi.